Hatuna ukaribu kiivo.
Bado bifu linaendelea.
Sijui kwa upande wa kila mimi sina bifu naye. Yaani naye namchukulia kama mdogo wangu kama alivyo S2kizzy. Hao ni wadogo zangu. Mimi nilimsupport mpaka alipofika. Alipo saizi ndo nilikuwa na wish awepo. Sasa kwa nini mimi nimchukie?
Ukaribu wetu tulitegemea Next Level Music producer pale mkubwa ningekuwa Zest.
Sasa na mimi nina moja moja mzee wangu. Moja moja vipi? Haitaki kuwepo.
Inahitajika
Sasa waliopo pale pia inatakiwa tuwaheshimu. Waliowekwa pale ndio wakati wao wanatakiwa kuwa next level, lakini moja moja ipo.
Nataka kumtafuta Rayvanny labda kuongea, ndugu yangu, vipi maisha yanaendaje? Kwani tunatofautiana, tuna ukaribu kama zamani. Tuweke haya yaishi.
Nishaijaribu. Kuna siku moja nilimwambia nani yule? Nani Rashdon. Rashdon ndio huwa anashinda naye. Unajua Doni, Rayvanny ni watu ambao tulikuwa karibu na mimi muda mrefu. Nishai kumwambia nikamwambia haitaki tuishi hivyo kwa sababu mwisho wa siku sasa tutakuwa kama watoto wa kike, sio watoto wa kiume. Vitu vishapita vishapita. Tushatibuana, imetokea mistake. Hakuna mtu ambaye anaweza kaishi kama malaika asikosee. Inawezekana katika maongezi yangu nilikukosea, lakini pia hata wewe mwenyewe ulinifanya mimi hapa nikosee. Kibinadamu vitu vinatakiwa viishe. Sasa kama unataka uweke vitu moyoni, we tunaenda tunarudi, miaka inaenda inarudi, tunachukiana. Sio maisha. Ni vitu ambavyo vinatakiwa tukupita. Nilikosea sikatai, na wewe pia ulinikosea. Basi tupige chini kiume, twende mbele. Yes.
Unaufurahia mziki wake?
Naufurahia anafanya vizuri na anazidi kukua na ninapenda anachokifanya.
Sawa. Natamani siku moja tusikie tena ngoma ikishirikishwa mule producer Zest na msanii Rayvanny.
Mungu ata bless, tuitatokea tu.
Message ukimtumia na kujibu nini?
Sijawahi kumtumia message muda mrefu.
Hata Doni pia ulivyoongea naye alikwambiaje?
Tena sio muda mrefu, ni juzi tu hapa. Ndio alikuwa Mbeya, Doni alinipigia simu. Juzi juzi hapa kama siku 3-4 hivi, yes. Alinipigia simu, kuna vitu alikuwa anahitaji. Walikuwa wanahitaji nadhani vifaa vya studio, walikuwa wanataka kurekodi. Kwa akanipigia nikamwambia vipi upo na Ray? Niko naye. Nikamwambia mwambie achane nayo mambo ndugu yangu. Mbona mambo yameshapita miaka mingi anaendelea kukunja.
Ukimpigia Rayvanny anaokota simu.
Sijai kumpigia kusema ukweli.
Hem, tuongee naye bwana. Wewe anatuangalia bwana, mtu tumwambie bwana yaishe bwana Ray. Nyinyi ndugu Zest.
Kweli familia yangu, afu mimi simchukii. Yaani wewe ni kile. Yaani mimi nikishaongeaga vitu, mimi na tabia moja. Nikiongea vitu vikishatoka kwenye moyo wangu. Nikiongea na maana ndo vishaisha.
Basi tumwambie Rayvanny bwana turudi mambo tufanye kazi kama zamani. Unajua mko mnatoa hits nyinyi.
Sijajua. Ndugu yangu yaisha. Naongea hapa mbele ya Bongo TV. Ndugu yangu basi kama kuna sehemu nilikukosea nisamee mdogo wangu. Mbona hivyo? Yaishe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.